Tumeanzisha ligi ya Veterans ya Tanzania Bara kwa mpira wa miguu. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuja kuwapa taarifa kwamba sasa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ya Veterans itakuwa inaanza rasmi na baada ya kufanyiwa uzinduzi wake ambao utafanyika tarehe 14 mwezi wa 5 katika ukumbi mtakaotaarifiwa na mgeni rasmi mtataarifiwa. Ila kwa siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuwapa hizi taarifa na kuwafahamisha kwamba taasisi yetu imesajiliwa kwa ajili ya kuendesha ligi hii ambayo tutashirikiana na TFF kwa hali na mali pamoja na msajili wa Baraza la Michezo la Taifa ambao ndio wametoa kibali hiki pamoja na vyeti vya usajili baada ya kujiridhisha kwa muda wote ambao tulikuwa tumefanya maandalizi kwa ajili ya kuiandaa ligi hii ya soka ya Veterans kwa Tanzania Bara. Ligi hii ambayo labda kwa explain tu ni kwamba tutakuwa tunaendesha, itaanza kwenye ngazi za wilaya kwenda kwenye mkoa mpaka taifa kwa nchi nzima, lakini pia tutakuwa tuna mkakati na wenzetu wa nchi jirani ambao watakuja kuhudhuria kwenye launch ambayo tutaifanya kutoka nchi za Uganda, Kenya, Rwanda pamoja na Burundi na Zanzibar. Tayari wenzetu kule walikuwa wameshaanza hizi ligi ambapo walikuwa wanacheza, ilikuwa sisi Tanzania pamoja na Zanzibar na Burundi ndio kidogo ilikuwa kwa wakati huo mmoja tukiwa tumeshakamilisha utaratibu wa kuweza kuianzisha hii ligi. Ndugu zangu, ligi hii tumeona ni kwa nini tuianzishe au tufanye utaratibu wa kuanzisha. TFF wamekuwa ni wasimamizi wetu wakuu kwenye ligi zote ambazo zinatoka huko chini kuanzia ngazi za ambazo zinasimamiwa na TFF mpaka kufika ngazi ya taifa pamoja na kimataifa. Kwa hiyo utakuta kwamba baada ya kumaliza kwenye hivi vilabu wanakuwa over 35 by age, ili sasa wengine walikuwa wanastaafu, wengine wanastaafishwa kutokana na kiwango chao cha umri waliokuwa nao. Sasa sisi tumeona tuianzishe ligi hii ili kuwapokea wale sasa wanaotoka huko waje kushiriki kwenye ligi yetu hii sasa ambayo tutakuwa tumeianzisha kwa ajili ya veterans ambao wataanzia miaka 35 na kuendelea huko mbele. Na hii itasaidia katika vile vile kujenga afya za hawa wachezaji, sababu wengi wamekuwa wakishiriki kwenye mabonanza, wamekuwa wakishiriki kwenye timu mbalimbali za veterans. Sasa tunataka kuziunganisha zile hizo veterans zote pamoja na timu zingine ambazo tutakuwa tumezihamasisha ili kuweza kushiriki kwenye ligi hii kwa ajili ya kuleta msisimko zaidi na kuonyesha kwamba ni ligi ambayo tunataka tuiendeshe kwenye mfumo unaostahili. Na mfumo ambao unastahili ni pamoja na kuzishirikisha timu ambazo huko nyuma zilikuwa mashuhuri lakini sasa bado zimekuwa zimebaki kwenye majina au kwa namna nyingine zimeshindwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tutakuwa na veteran kama za kina Tukuyu Stars, za kina CDA ya Dodoma. Tutakuwa tuna veteran kama za kina African Sports, Coastal Union ya Tanga, kama Reli ya Morogoro, pamoja na veterans zingine ambazo zitakuwa zimeanzishwa sehemu mbalimbali ili kuifanya ligi hii iwe ina ubora zaidi kwa kadri tutakavyokwenda huko mbele. Kikubwa sana tutakuja kufafanua, tutakuja kutoa ratiba, tutakuja kusema ligi inaanza lini baada ya kuwa tumeshakaa tayari na wadhamini wetu TFF pamoja na bodi ili kuona kwamba ni kwa namna ipi ligi yetu inaendeshwa, kwa mtindo upi na itakwenda kwa staili ipi. Basi tutaitana tena kwenye hicho kikao cha uzinduzi wa ligi ili kusogea huko mbele. Lakini pia tumeshauriana na wenzetu wa nchi za hizo ambazo za Afrika ya Mashariki kwamba baada ya kumaliza mashindano haya tutakuwa tuna mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki ambayo pia tutakuja kuyafafanulia kwenye siku hiyo ya uzinduzi, ambako wenzetu wale wengine watakuwepo hapa kwa ajili ya kuhudhuria kwenye huo ufunguzi wa ligi pamoja na taasisi yetu kiujumla.